Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Leo ni siku nyingine mzuri, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema yake na uweza wake na nguvu zake ambayo amenipa siku ya leo. Kuna ujumbe ambao Mungu amenipa, lakini kabla sijaenda kutoa, ningependa nitoe shukrani kwa baba yangu wa kiroho Askofu Akemis akiwa Mererani. Napenda kushukuru pia askofu wangu mkuu Bishop Dr. Daza na Uli Maboya. Napenda kuwashukuru wale wote ambao mmekuwa mkinifuatilia, mlioko Tanzania, mlioko Kenya, Uganda, mlioko Uarabuni, mlioko Botswana, mlioko Italia, Amerika na nchi zingine mbalimbali. Nasema wote mbarikiwe, mlioko Zambia, wote mbarikiwe. Nikisema nitaje majina, huo ni watu wengi sana. Ninasema wote mbarikiwe, wote mbarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Basi siku ya leo nina ujumbe ambao Mungu amenipa. Kwa nakumbuka ni tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2021. Ilikuwa ni muda wa saa 8 ya usiku. Kuna ujumbe ambao Mungu alikuwa ananipa hiyo siku. Ilikuwa ni saa usiku. Sasa ile ujumbe, wakati nilipoamka, Mungu akanionyesha jambo moja katika juu ya taifa la Tanzania. Niliona watu walikuwa wanakamatwa, yani walikuwa wanalazimishwa kwenda kwenye maofisi. Kuna document ambayo walikuwa wanatakiwa waende wakachukue. Hizo document ilikuwa imeandikwa laana, imeandikwa laana. Katika nje wakawaambiwa, yani mnatakiwa mkubali uongo, mseme kwamba mnatendewa haki wakati hawatendewi. Yani walikuwa wanalazimishwa, na watu walikuwa wanakamatwa, wanaambiwa kubali, kaambiwa kubalini hiyo laana, kubalini. Ndipo Mungu, wale watu walipokuwa wanaendelea kuambia kubalini laana, wakakubali kununua, watu wakakubali kutoa rushwa. Sasa pale kuna watu ambao walikuwa wako pale, nikawaambia kwa nini? Maana ilikuwa ni viongozi, ilikuwa ni viongozi wa nchi, ilikuwa ni viongozi wa serikali. Nikawaambia kwa nini mnafanya mambo kama haya? Wakasema tumekubali wenyewe kwa akili zetu kuinunua laana juu ya taifa la Tanzania. Wakasema tumekubali laana ikawe juu ya taifa la Tanzania. Na ndivyo Mungu alivyoniambia, akaniambia waambie hicho mnachokifanya nitawapatiliza, nitawafuatilia na nitaifuta hizo vizazi vyote ambayo wanaleta laana katika nchi. Biblia inasema haki huinua taifa. Sasa wanapokubali kufanya suluma, walikuwa wanaambi, wale watu walikuwa wanapobeba zile document, ilikuwa ni ushahidi za uongo. Kuna watu ambao walikuwa wanasingiziwa makesi za uongo, wakaambia kubalini tu, nyie kubalini, nyie kubalini, na msipokubali tutaondoa na ninyi. Lakini zile karatasi zimeandikwa laana, zimeandikwa laana. Ndipo Mungu akaniambia utoe ujumbe huu juu ya taifa la Tanzania na juu ya serikali yake, ya kwamba mnachokifanya sio kizuri, mnachokifanya sio kizuri. Yaani mnaleta laana juu ya nchi, mmeisha nunua laana, kwa sababu kuto kutenda haki ni laana kwa Mungu. Sasa Mungu siku ya leo anaongea hilo kwamba wamenunua laana, na akaniambia nitafuta hizo vizazi vyote, maana kuna ambayo wameshaona kabisa hii nchi ni ya kwao, sio ya Mungu, na watu wengine hawana haki katika hii nchi. Sasa Mungu anaenda kufanya jambo. Hebu acha nisome kitabu cha Zaburi. Zaburi sura ya 10 mstari ile, tanzia mstari ile wa 3, tanzia mstari wa 3, Zaburi 10 tanzia mstari wa 3 nasema, maana mzalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake, na mwenye choyo, humkana Bwana na kumdharau. Msalimu huyo ni msalimu, ni mtu ambaye hatendi haki, hujisifia tamaa, yani anajisifia tamaa yake yeye, anaona kabisa hiyo tamaa yake iko vizuri. Mstari wa 4, msalimu kwa kiburi cha uso wake asema hatapatiliza. Jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. Yani jumla ya mawazo yake anasema Mungu haipo. Hata katika hizi ninazofanya Mungu haipo. Sasa Mungu anaona hicho mnachokifanya. Maana wanaofanya hivyo wanasema Mungu haipo. Sasa Mungu ameshaona na anasema yupo. Na mimi kama mtumishi wa Mungu ninapotoa ujumbe hizi, ninapoongea, ninasema kwa sababu Mungu yupo. Mungu yupo na ndio alioniambia niweze kusema. Njia zake ni thabiti. Kila wakati hukumu zako ziko juu, asizione adui zake wote wafanya. Asema moyoni mwake, sitaondoshwa. Sikiliza hapo, kisasi baada ya kisasi, sitakuwamo taabuni. Kinywa chake kimejaa laana na hila na suluma, chini ya ulimi wake hakuna madhara. Chini ya ulimi wake kuna madhara na uovu. Biblia inasema hapa katika kitabu cha katika mstari wa 7 anasema kinywa chake kimejaa laana. Na maana mtu mwenye suluma kinywa chake kimejaa laana, kimejaa laana, hataki kufanya haki. Na maana mtu yoyote anapofanya ambayo si ya haki ni laana. Sasa Mungu ananena na taifa la Tanzania ya kwamba acha hiyo tabia, acha hiyo tabia, mambo ambayo mnafanya. Mungu anaonya, Mungu anaonya serikali ya Tanzania, mnapofanya mambo ambayo yasiyo ya haki ni laana mnanunua. Sasa mmeisha nunua laana. Kuna mambo kama haya ambayo Mungu alikuwa anapoona hayo ni vitu ambao vinaendelea katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Sikia neno hili Tanzania, upone. Sikia neno hili, Mungu ananena nao siku ya leo. Jirekebishe, maana umenunua laana. Umenunua laana. Hii sura hapa ni hii maandiko ni refu sana, ni nyingi sana. Nasema hukaa katika matokeo ya vijiji, mahali pasiri humwaya asiye na hatia, macho yake humvizia mtu duni. Huotea faragani kama simba pangoni, huotea amkamate mtu mnyonge. Nasikia hapo? Naam, humkamata mtu mnyonge akimkokota wafufi mwake. Hujikunyata na kuinama, watu waduni huanguka kwa nguvu zake. Asema moyoni mwake, Mungu amesahau, aufichaye uso wake haoni kamwe. Bwana uondoke, Bwana uondoke. E Mungu, uinue mkono wako, usiwasahau wanyonge. Kwa nini msalimu kumsarau Mungu, akisema moyoni mwake hutapatiliza? Umeona maana unaangalia madhara na jeraha, uyatwae mkononi mwako. Mtu duni hakuachia nafsi yake, maana umekuwa msaidizi wa yatima. Ufunje mkono wake msalimu, na mabaya uipatilize suluma yake hata azione. Bwana ndiye mfalme milele na milele. Mataifa wamepotea kutoka nchi yake. Bwana, umesikia tamaa ya wanyonge, uitengeneze mioyo yao. Utaileta sikio lako ili uhukumu yatima, naye aliyoonewa, binadamu aliye udongo asizidi kusulumu. Amen. Mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Mungu aiambia Tanzania.
Jirekebishe, sikia ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo, amen.